Habari zenu wadau wa mpira Tanzania hapa. Naona ni wiki la dabi, lazima tutie maneno. Si kama kina Mwaipaya OG hatuishi kutia maneno katika dabi. Tunaenda katika wiki la dabi ambayo inaanzia kuanzia tarehe 29 mpaka tarehe 3. Nini maana yake katika dabi ya Tanzania hapa? Ni dabi kubwa kabisa ambayo yani tuseme Afrika nzima wote wanakuja kuiangalia hapa. Watalii vile vile watakuwepo katika vitongoji vya Amani huko Zanzibar na Meja Isamuhyo vile vile. Kwa hiyo ni wiki la dabi. Nini maana yake? Au nini yani kwa nini wiki la dabi limepatikana hapa? Majibu yote yalitokea jana pale baada ya kuona kama Miembeni walijivimbisha pale miili pale, yani walijitutumua pale kutaka kuona kama wanaiweza klabu ya Simba, lakini kilichotokea pale mpaka kocha wao hana hamu, kocha wao anaojua anatetemeka, benchi zima la ufundi anatetemeka, benchi walikuwa ni hawaelewi, yani kama sehemu ina joto, lakini walikuwa wanatetemeka, itakiwa wapelekee makoti, kwa sababu waliongea sana shombo, lakini mwisho wa siku Steve Barker akaamua kuwapelekea watu, kapekea watu wanne tu, wakaenda kuharibu shughuli yao pale. Walisema tunawaogopa, sasa tumekuja. Na jana walikuja na timu nzima, benchi la ufundi kasoro kocha, si kocha sio alijificha wapi kocha wao, lakini walikuja benchi lote la ufundi zaidi ya watu 10. Wamekuja na mabriefcase, wamekuja na mafaili, wamekuja na calculator, zinapigwa calculator zinajumlisha, inashindikana kwa sababu wamekutana na mtu wa mbinu ambaye kawachezeshia chele, kawapa kitu ambacho sio tofauti na kabisa ambacho walikuwa wanategemea. Walikuwa wanategemea kumuona Ino Joseph Lolemba, walikuwa wanategemea nani huku kumuona nani Nickson Kibabage, walikuwa wanataka kumuona kama nani hapa katika kuna Libasse Gueye, lakini wote hao kocha kawaamua kuwapumzisha kwa sababu walikuwa na jambo lake. Tunakwenda kucheza dabi ngumu, lakini ni dabi ambayo katika historia ya klabu ya Simba katika uwanja wa Amani hawa nyuma mwiko hawajawahi kutupasua hata siku moja katika nyuma mwiko hapa. Toka East Africa tumeshachukua kombe la East Africa mgongoni mwao hawa. Tumeshachukua kombe la Muungano mgongoni mwao hapa miaka ya nyuma pale. Hawajawahi kwenye fainali ya Zanzibar Yanga hawajawahi kutufunga, na hilo wanalijua watu, yani wanalijua. Na tunaenda kuwapa mechi ngumu sana hiyo tarehe 29. Watajuta kukutana kwa sababu maneno yalikuwa ni mengi zaidi. Oh, tunawaogopa. Sisi hatuwezi kuwaogopa. Sisi tunajivunia wachezaji wetu. Tunajivunia kina Anicent Oula. Wachezaji wenyewe wa Yanga wenyewe wana appreciate viwango vya wachezaji wetu ambao tuliwasajili sisi pale. Tunajivunia Anicent Oula, Libasse Gueye. Kuna mtu anaimbwa sasa. Mimi nilikuwa wa kwanza mimi kumuimba, lakini mwisho wa siku wadau wote, vyombo vyote vya habari wanamuimba Ismail Olivera Tule. Lakini mimi jicho langu mimi, jicho la Mwaipaya OG lishamuona zamani sana, lakini wachambuzi wa Bongo yani sijui hawana uweledi wa kuangalia mchezaji kwa mechi mbili tu. Mimi nimwangalia mechi mbili nikampa eko, lakini sasa vyombo vyote vya habari wanamuimba Ismail Olivera Tule. Ni beki moja matata sana. Akiwa namba 5, akiwa akishachukua mpira anakuwa ni namba 5, sweeper mmoja hatari kama alivyokuwa nani George Magere Masatu. Akiingia katika zone ya katikati kama anapandisha mashambulizi anageuka kuwa midfielder, defensive midfielder. Akisogea eneo la juu lile anakuwa kama nani attack midfielder, yani midfielder wa kushambulia kama alivyokuwa Hussein Amani Masha. Nani anamjua Hussein Amani Masha? Akiwa katika eneo la chini anakuwa kama Idi Suleiman Meya. Kama aliyemuona marehemu Idi Suleiman Meya atajua anachoongea ni nini. Basi huyu ndio Ismail Olivera Tule, anabadilika kama kinyonga katika maeneo tofauti. Akitoka eneo la chini kabisa namba 5 anakuwa kama George Magere Masatu. Akiingia katika shimo la namba 6 anakuwa kama marehemu Idi Suleiman Meya. Akiingia shimo la namba 8 pale anakuwa kama Hussein Amani Masha au Michael Paul Nailoni. Huyo ndio Ismail Olivera Tule. Na tunaenda kuonesha kiwango kikubwa sana. Tunaenda kuwatisha mpaka watajifikiria kama kwenda kwenye Meja Isamuhyo. Tunaenda kumaliza mechi tarehe 29, tunaenda kufanya maangamizi makubwa zaidi. Tunaenda kumaliza mechi ambayo ya tarehe 3. 2 in 1. Tunaenda kumsambaratisha mtani kiasi kwamba hata tamani tena kuja kutokea jeshini kule, kwa sababu jeshini kule hakuruhusiwi kwenda na drili, jeshini hakuruhusiwi kwenda na greda kwenda kutoboa toboa kuta kule. Jeshini ni mlango mmoja tu kama chungu, mlango mmoja tu kama chungu. Ina maana mtakapoingilia kule kule mnakaa kule, unapotoka kwenye mlango mmoja kule ndio jeshini kule. Hakuruhusiwi kwenda na drili wala kwenda na tindo kama iliyofanyika na Zanzibar. Na vile tunaomba hata meneja wa uwanja wa Zanzibar, amani, hatutaki marudio yatokee tena, vyumba vyetu vitobolewe matundu. Hatuhitaji. Tunahitaji uwanja kama tulivyoucheza jana. Tumeona uwanja uko mzuri kabisa, vyumba viko vizuri zaidi. Tunahitaji kuona mambo yameboreshwa pale. Hatuhitaji tena kuona matundu pale, kwa sababu tuna kazi ya kufanya, tuna kazi ya kuandika historia. Tunataka tuandike historia ya kumtandika mtani siku tatu mfululizo. Yaani ndani ya siku tatu kashapigika vipigo viwili mfululizo pale. Uwezo huo tunao na nia tunayo. Ukishaona kama Morris Abraham anakaa benchi, hicho kikosi cha hatari. Ukimwona Elia Mpanzu anaanzia benchi, hicho kikosi cha hatari. Tunataka kwenda kufanya vitu vya hatari sana. Wanatueleza walichomokea wapi hiyo siku tarehe 1 mwezi wa nani, tarehe 1 mwezi wa 3, tarehe 1 walipitia mlango gani? Taka tuwaone tarehe 1 mwezi wa 3 walipitia mlango gani? Na ni nani aliyekuwa nyuma pazia mpaka likakataliwa goli la Suleiman Mwalimu? Tunataka kuwaonesha safari hii. Kama si hatutanii, kama sisi hatutanii, tunataka kuwaonesha wameingia katika mikopo ya kausha damu. Kwa hiyo lazima walipe ndani ya siku 3 unalipa, na ndio tutakapowafanyia ndugu zetu nyuma mwiko. Hawatakuwa na hamu na sisi tena. Tunaenda kuambia site siku hiyo kesho, nani tarehe 29 mpaka tarehe 3. Uwezo tunao, tumewaona wachezaji wao walivyocheza mechi na Azamu, tumewaona, tunajua dakika zao za kucheza dakika fulani wanakata pumzi moja kwa moja, basi biashara imekwisha pale. Azamu ni makosa yao wenyewe, wasije kumtafuta mchawi. Azamu ni makosa yao wenyewe. Huwezi kuanza na Yoro Diaby ambaye ni beki ambayo hana hata kiwango, yani ni beki ambaye amezidiwa na yule beki wa Azamu, beki mzawa. Huwezi kuanza na Yoro Diaby afu unataka kwenye mechi kubwa. Huwezi kuanza na Akamiko wakati unamwacha ya zaidi nje. Akamiko mechi ya, yani Akamiko anaonekana kwenye mechi moja tu, mechi ya Simba na Azam, lakini mechi zingine zote Akamiko anaonekana hana lolote. Huwezi kuanza na Idi Nado ambaye anakimbia kimbia, tuseme kupiga kwenye pachupachu za watu wafunge magoli, yeye anatua pasi za nyuma. Hao ndio Azam, tunaacha na mambo yao, lakini sisi tunasema vipi? Tumeingia fainali. Mlikuwa mnatuhitaji na mlikuwa mnasema tunawakimbieni, sasa tumewafuateni. Na ukitaka kuona watu waoga, angalia Steve Barker. Steve Barker alienda akiwa peke yake kwenda kuangalia Yanga, alikuwa akaenda tu peke yake ushikaji, anaangalia pale, anaangalia jinsi ya, yani mashimo ambayo wanaachia pale, jinsi atakavyotuma watu wake kwenda kupenya. Jana wamekuja na timu nzima, na huenda wachezaji walivalishwa matracksuit na wenyewe waangalie kwa yani wasome hali ya kuwa wakiwa uwanjani. Huo ndio uoga huo. Timu nzima, benchi la ufundi na wengine wengine, na washauri wa saikolojia nao wapo, wamekuja na makalkuleta, wamekuja na mafaili, wanaandika. Sasa yule pale wala hajatumia mfumo ambao mnaotegemea pale. Mtakuja kukutana na kitu ambacho kizito ambacho hakijawahi kutokea tarehe 29. Pokeeni maumivu. Na kama wengine wana mioyo, yani wana mioyo mepesi, wasiende Zanzibar kwa sababu watakuwa wameishia kule, yani wataishia kwenye hospitali za huko, watakuwa wamezimia mpaka matokeo yanatokea, watu tayari wameshazimia kwa hospitalini pale. Tunataka kwenda kufanya jambo kubwa sana. Tunataka kufanya jambo kubwa sana. Tunataka kuikamata dabi ya ndani ya siku tatu. Tunataka tuipe joto nchi ya Tanzania ndani ya siku tatu, ndani ya dabi, izungumziwe dabi tu. Na kwa habari nilizonazo, yani hata hizo tiketi hizo hapo, uwanja unabeba watu 2500 Meja Isamuhyo. Tiketi zimekwisha. Nyie watu wa bure mtatafuta sehemu ya kwenda kuangalia mpira. Mashabiki wa klabu ya Simba wamenunua tiketi zote kwa sababu ya kumsapoti nani, na hela zote tunataka tumpelekee Wilson Oluma. Fungulieni kesi mahakamani. Alafu tuwapeleke manani, tuwapeleke wanasheria zaidi ya 7. Kiingilio cha chini kabisa mzunguruko Kuja kuiona Simba mje Isamuhyo, kiingilio shilingi 50,000. Lakini mashabiki wa Simba tumeshanunua tiketi na mimi nitanunulia zaidi ya watu watatu. Kiingilio mzunguko shilingi 50,000, nitanunulia zaidi ya watu watatu. Hawa ni Mwamwiko Bule FC, mtatafuta sehemu ya kwenda kuangalia mpira. Ule ni uwanja wetu na sisi ndio tunatamba nao na sisi ndio wenye uwanja, tunamiliki uwanja. Mtaingia kupitia mlango mmoja, hamna kuruka ukuta, hamna kuruka hata nani dirisha. Mlango mmoja, sheria za kijeshi pale. Kama Irani, sheria za kijeshi kama Irani pale, mtaingia kwa mlango mmoja ule ule pale. Alafu tuangalie mtachomekea wapi pale. Lakini tarehe tunaanza na tarehe 29 kwenu nyinyi huko Amani huko. Tunataka tumalize kila kitu, tumalize ubishi. Najua mtakuja kwa kujitutumua sana, lakini tutakausheni tu pale, kwa sababu kikosi tunacho, tunatamba nacho. Huwezi ukaa na Libasi Goyo ukawa unaogopa mechi. Huwezi ukaa na Anicet Oura unaogopa mechi. Huwezi ukaa na Suleiman Mwalimu Gomez ukaa unaogopa mechi. Huwezi kuwa na Clatous Chama Mwamba Lusaka unaogopa mechi. Huwezi kuwa na Tule Ismail Oliveira Tule ukawa unaogopa mechi. Huwezi kuwa na Nickson Kibabage unaogopa mechi. Tunawatakeni kuliko mnavyotaka sisi. Tunataka mlipe kausha damu kama mlivyokopa, kwa sababu mmeingia katika mkopo wa kausha damu. Unakopa leo na kesho unaanza kulipa, hamna kulala. Na ndio itakavyokuwa pale tarehe 29 unalipa, tarehe 3 unalipa, hamna kulala. Tunataka kuwaonesheni kama nyinyi hapa ni watu wa kawaida tu. Tunaenda kucheza kama tulivyocheza kama na Dodoma Jiji. Kwa hiyo nyinyi tunaongezeni, yani ile kama ile tarehe 1 tuliocheza na nyinyi, tunakuja mara tatu zaidi ya hapo. Mara tatu. Tunataka kupimana ubavu. Na hamna mtu kurundikana nyuma. Tunataka tuifungue, yani nyie funguke na sisi tufunguke. Nani atakaye nani? Nani atakayepotea? Funguka na sisi tufunguke. Tuje, yani njooni na sisi tuje. Muone shughuli hapo. Mlandege hawa. Nyuma mpira alikuwa watu 8 pale. Lakini kilichotokea pale kocha wao hana hamu kabisa, hana hamu ya kucheza na Simba. Tunataka kuzibaziba hizi ngebengebe, vimekuwa vimaneno vimekuwa vingi sana. Vimaneno vingi. Na ndio maana hata ingewezekana hata mechi ya tarehe 29 ni kama waamuzi hata angekuwa yani wa nje wangepelekwa tena kwenye nani, kwenye kombe la Mapinduzi pale. Lakini katika ligi tumeshasema hatutaki kuchezeshwa na marefali wenu. Kina Lajike, kina Lesasi, wale waende kwenye kozi yao ya VAR. Hatuhitaji kuchezesha mechi yetu sisi Meja Isamuhyo pale. Na ndio maana tumepeleka jeshini kule. Nyeme sasa nani kwa Guatemala, hasa kule Irani kule. Meja Isamuhyo kule Irani kule. Kwenye mfereji ule ambaye meli hazipiti. Tuone kama zitapita meli pale. Meja Isamuhyo. Naona dunia nzima inahangaika kwa nani kuhusiana na mfereji wa kule nani aliozuia Irani kule. Sasa tutaona kama mtapita pale. Meja Isamuhyo. Kama kwenye mfereji, si ni wa Irani. Nataka tuwaonesheni. Tunataka tuoneshe kwamba nyinyi bado uwezo wenu mdogo. Tunataka kuonesha kwamba nyinyi quality ya wachezaji wenu ni wadogo. Tunataka kuwaonesha kwamba Simba ni the big team East Africa na duniani kwa ujumla. Kama unashika namba 1 Tanzania kwa kufuatiliwa na watu kwenye WhatsApp, East Africa namba 1, Afrika nzima namba, Afrika mzima namba, yani kufuatiliwa hapa namba 5, namba 20 duniani kwenye WhatsApp. The big team. Unasema wewe mkubwa, mkubwa ukubwa, lazima umkubwa unatokana na watu unavyofuatiliwa. Nani anakufuatilia wewe hapa? Nani? Tunataka kuwaonesheni kwamba sisi level nyingine kabisa. Hii level ya kina Sate Oula, hii ni level ya kucheza na kina Barcelona, hii ni level ya kucheza na kina Arsenal, hii ni level ya kucheza na kina Bayern Munich. So watu wadogo wadogo tu pale. Tunaenda kumtapisha mtu damu tarehe 29. Na tunageuka na wewe, tunarudi kule kwenye ule mfereji ule nani ambayo meli hazipiti. Meja Isamuhyo pale. Tunaenda kugeuka naye pale. Alafu tuangalie unapata wapi suluhu? Hiyo suluhu unapata wapi? Nyie nyuma mwiko nyie. Suluhu mnapata wapi? Suluhu mnapata wapi?
Tutakaba kila yani tutakaba timu, tutakaba kivuli vyote mpaka kivuli tunaenda kukaba. Alafu tuangalie nyinyi mnapita wapi nyinyi. Jicho la Mwaipaya limeshaiona mechi kabisa, tumeona kabisa mechi na jinsi itakavyokuwa. Tunajua mtakuja kwa kujitutumua sana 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 sana, hilo tunalifahamu, lakini tunajua kabisa dakika 15 mtakuja kwa kasi sana, tunafahamu. Lakini tunajua sehemu ambayo tutakapopitia kwenye mishononi. Siwezi kuwaambieni nyinyi mko katika mna madhaifu wapi na nyinyi mna ubora wapi, lakini tutaingia na mfumo ambayo hamtapata hoja kuusikia huo mfumo. Yaani nyinyi ndio mtakaunti, yani mnavyo count, yani mnavyo count goli zinavyoingia kwenye upande wenu ndio mtajua Simba amecheza katika formation aina gani. Endeleeni kuchonga, endeleeni kuongea, lakini tarehe 29 tumekuja tena, tumekuja kibabe zaidi. Tumekuja hatujauza hata goli hata moja, clean sheet. Hussein Abedi kaondoka na clean sheet. Golikipa namba mnasema namba moja yani kashatobolewa huko. Kwa hiyo sisi tunaenda kuongeza pale kwenye tobo pale, tunaenda kutanua tobo pale ili mradi ikiwezekana hata tuweke hata mlango, yani tutaweka, tutatoboa tobo la mlango itakuwa kubwa kabisa pale. Tutajaza idadi ya magoli na hisi watu ambao wenye mioyo midogo, ndio maana nakwambia wenye mioyo midogo msiende Zanzibar. Unayejiona una moyo wa plastiki usiende Zanzibar. Unaojiona una moyo wa plastiki usije kuangalia mechi Meja Isamuhyo katika ule mfereji ule ambaye meli hazipiti. Itakuwa shida siku hiyo. Tuna uwezo, nia tunayo, tuna uwezo, na ndio maana nawaomba viongozi wangu wa klabu ya Simba, na waomba Simba, mashabiki wa Simba, na waomba wanachama wa Simba, tupambane, tupambane, tupambane ili tushinde, ili tuwafunge nyuma mwiko, lazima tuwe wamoja. Ili tuwafunge nyuma mwiko, lazima slogan ya nguvu moja itumike. Ili tuwafunge nyuma mwiko, lazima mapambano makubwa zaidi nje ya uwanja, kwa sababu ndani ya uwanja tumeshawamaliza. Ndani ya uwanja mchezaji mmoja mmoja, ukikompea mchezaji mmoja mmoja, ukimchukua kama nani Anicet Oura ukampeka na Pacome, Pacome ataingia katika Anicet Oura mara 30. Ukimchukua Chama na nini na Duke Abuya, Duke Abuya ataingia mara 12. Ukimchukua Max Nzengeli na Libasse Gueye ndio ameenda kumaliza kila kitu. Ukimchukua Allan Okello, na Elia Mpanzu umeenda kutumia, yani sijui yani sina cha kusema. Ukimchukua mchezaji wao si namba 8 sijui Damaro si nani na Eno Jesper Loemba Tembo mtoto, yani umeenda kumaliza kila kitu. Kwa hiyo tukikompea kwa wachezaji hawa mmoja, yani mmoja mmoja, individual mchezaji mmoja mmoja, utakuta wa Yanga watu wako chini sana. Yanga wanacheza kitimu, kinachosaidia ni mfumo wao wa kucheza kitimu, lakini sio mchezaji mmoja mmoja. Katika mchezaji mmoja mmoja, quality ya wachezaji wa Simba iko juu zaidi kuliko nani, kuliko wachezaji wa Yanga. Na kama mtu anabisha mtu wa Yanga aweke comment zake hapo chini, afu ndo nani, afu yani nitamtafuta ili tukae pale, tukae wote tuje kuangalia mechi ya tarehe 29 na mechi ya tarehe 3, alafu yeye jibu atalipata yeye. Kwa nini nimezungumza hivyo? Mimi huwa sizungumzi bila kuwa na data. Nasema kwamba Yanga mfumo ndio unawabeba, lakini sio individual player na player mmoja mmoja. Upande wa Simba kuna watu kama wanne hao, regular starter hao kama wanne, wakati upande wa Yanga kuna mtu Pacome kama Pacome Zizo. Wale wana viungo, wale viungo wao ambao kama Simba akiamua kuwachezesha viungo zaidi ya watano katikati pale, tunaenda kuimaliza, itakuwa nyaka nyaka ni yani Yanga atakuwa kama mememendwa, itakuwa nyaka nyaka, na sisi tunaenda kufanya mauaji ya Shalobela. Karibuni sana tarehe 29 na karibuni kwenye huo mfereji ambao meli hazipiti, Meja Isamuhyo kule, ambaye mfereji kwenye meli hazipiti, njooni pale alafu tuwaoneshe kilichomtoa nani, yani kanga nani, kilichomtoa kanga manyoa ni nini. Mwaka huu mmejiingiza wenyewe kwenye mtego. Tulikuwa na pelemba pelemba mje, tunataka kwenda kwa maswali, tunaendelea kuuliza mlipata vipi suluhu? Tarehe 1 mwezi wa 3 mlipata vipi suluhu? Tunataka mje, yani mje na majibu, na ndio maana mmekuja na madaftari. Nimeona timu nzima ya makocha, benchi la ufundi mpaka achua misuli tumewaona wamekuja na madaftari. Hiyo ni homework tumapeni. Majibu nataka tuulize, mlipata vipi suluhu mechi ya tarehe 1?
Suluhu mlipata vipi mechi ya tarehe 1? Tunataka majibu, tunataka majibu kama suluhu mlipata vipi mechi ya tarehe 1. Hilo ndio jibu hilo tunalotaka hilo, tarehe 29, tarehe 29 na tarehe 3. Jicho la Mwaipaya ndio limeona hivyo. Weka comment nyingi sana hapo chini hapo, tutajibishana, tutaweka mdahalo wa live moja kwa moja.